Huu ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vya Unyaji wa Nyota na masomo mbalimbali au mafundisho mbalimbali ambayo tunayatoa hapa YouTube. Jumatatu, Alhamisi na Jumapili ni vipindi vyetu ambavyo utavifuatilia katika hii channel yetu ya YouTube. Moja kwa moja utasubscribe na kulike ili kuwa mwanachama wa kuweza kupata vipindi vyetu wa kwanza. Siku ya leo nataka nizungumzie madhara ya kukwangua kucha. Madhara ya kukwangua kucha. Kucha zetu za mikono ambazo ukizikwangua kucha zako kama kucha zako, ukikwangua na kiwembe au kitu chochote chenye ncha kali ili kuweza kutoa vumbi vumbi lililopo katika kucha zako, unaondoa bahati zako, unaondoa nguvu zako na unaondoa mwelekeo wako. Kwa wale ambao hatukatazi wale wanaenda kupaka marangi, kwenda kukandamiza kucha zao na marangi muda wote, masaa yote, kila wakati, hiyo ina madhara makubwa sana kwa sababu unarudisha bahati zako nyuma na unaziba bahati zako. Unajua kucha kama kucha zinatawaliwa na mikono ambazo zinapokea bahati mbalimbali. Kwa hiyo toka enzi na enzi sisi tunajua kwamba ukikangua kucha unaondoa bahati zako. Yaani ukiwa unatoa vumbi la kucha zako hizi za juu, kucha kama kucha za mikono au za miguu, unaondosha bahati zako. Kwa hiyo hasara za kukwangua kucha ni kufubaisha bahati zako, kurudisha bahati zako na kupunguza bahati zako ulizozaliwa nazo. Kwa wale ambao wanakangua, sio kukata kucha, kukwangua. Yaani kuna wengine anakata kucha halafu anakwangua kucha zake ili ziweze kung'aa vizuri na kuondoa zile, yani ile alama ya juu ya kucha. Anatoa, anataka kucha yake iwe safi, yani haikwangue. Sasa ile unaondoa bahati zako, unarudisha bahati zako nyuma na unapoteza bahati zako. Kwa sababu kila sehemu utaenda, leo utakwangua hapa, kesho utakwangulia saluni nyingine, kesho kutwa utaenda kukangulia nyumbani, kesho kutwa utaenda, unazidi kusambaza bahati zako na kupoteza bahati zako. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana kwa wale ambao wanakangua kucha kwa kutumia visu au viwembe na sio kukata kucha. Na vile vile kucha zako unapozikata, hakikisha kama uko saluni, uko sehemu yoyote, ondoka na kucha zako, au kama umekatwa na mtu, ondoka na kucha zako, kwa sababu kucha ni zana zako. Kucha zako zina faida sana katika mambo yako ya kimaisha. Kucha zinaleta madhara makubwa unapotupa kucha zako ovyo ovyo, unapokubali kukata kucha zako na kuziacha sehemu yoyote, hujui mtu ataziokota na atazifanyia nini. Kwa hiyo hasara za kukwangua kucha ni kubwa kwa wale watu ambao wanachukua visu, viwembe, ncha kali kukwangua kucha, ambazo ni kutoa vumbi vumbi la kucha asili, sio kucha iliyopakwa rangi. Aliyepaka rangi anakuwa anadidimiza bahati zake na kurudisha bahati zake nyuma, kwa sababu anaziba kucha zake. Kwa hiyo wale wanaokwangua wana madhara makubwa sana ya kupunguza bahati zao na hasa kupoteza bahati zao. Wengi wanalalamika kucha bahati hawana, mambo yao haendi na mambo mbalimbali, wakati kila siku wanajaribu kutengeneza kucha, kuzikwangua na kuzipaka vitu mbalimbali. Hii ni nguvu ambayo iko katika bahati na mambo mengine ya kuweza kuhifadhi bahati katika mikono yako au miguu yako. Kumbuka, mtu anapokuchukua kucha zako za mikono na miguu, anaenda kufunga kila kitu. Hasa wewe mara kwa mara upo unachukua kiwembe kipya, umekata kucha, umekangua kucha zako, umetupa mavumbi vumbi yale sehemu yoyote ile. Zile ni bahati na ni pawa ambazo unazipunguza katika mwili wako. Kumbuka, mikono inabeba vitu vingi sana. Mikono inabeba vitu vingi sana. Ndio maana mkono ukiwasha una ishara fulani, kushoto ikiwasha, kulia ikiwasha ina ishara mbalimbali. Hata kucha, hata vidole, kuna wakati mwingine hata vidole vinawasha, inakuashiria kitu fulani. Ukijaribu kufuatilia utaona faida ya vitu kama hivyo. Mimi si Mnajimu Kulthum, mimi ni Mnajimu Kulthum. Kama unataka kutupata katika TikTok, andika Mnajimu Kulthum, Instagram na Facebook vile vile. Hapa YouTube andika Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Wale walioko mbali nje ya nchi watatutafuta kwa WhatsApp yetu ya 0713 340948 na 0765 40 74 33. Ofisi zetu ziko Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru Kinyerezi. Karibuni sana.